Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV, natumaini kwamba mzima afya. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatatu Januari 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Natumaini kwamba mzima afya. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini taarifa leo ni taarifa ambayo ni kwa sababu ni kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ambao ni leo siku ya Jumatatu ambao inatarajiwa kufungwa majira ya saa 5 dakika 59 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini kuna baadhi ya timu ambazo zimeweza tayari kuweza kufanya usajili wa dirisha dogo. Lakini moja kati ya taarifa ambayo imeweza kushtua wadau wengi wa soka ni mara baada ya klabu Ihefu Sports Club kutoka kule Mbaruku Mbarali Mbeya, mara baada ya kuweza kuwasajili mastaa sita ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate mara baada na wao kuweza kuachana na wachezaji wao wote wa kigeni ndani ya klabu hiyo Ihefu ndani ya Sports Club. Lakini na watu wakiwa wanaendelea kuhesabu saa tu mara baada ya dirisha la usajili kufungwa leo Jumatatu saa 5 dakika 59 usiku, uongozi wa Ihefu Sports Club umeweza kuibomoa safu nzima ya washambuliaji wa kigeni ndani ya klabu Singida Fountain Gate baada ya kuweza kunyakua mastaa wake sita wa kikosi cha kwanza ikiwemo kiungo fundi maarufu Tichekai. Lakini mbali na mastaa hao sita, huyo ambaye ni kinara na upachikaji mabao aliweza kuifungia Singida Fountain Gate mabao matano msimu huu. Yumo pia Brazil Bruno Gomes da Rosa, lakini pia iko Joash Onyango Ochieng aliyewahi pia kukinikisha ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club, lakini pia iko Elvis Rupia kutoka ligi kule nchini Kenya, lakini pia Duke Abuya pamoja na Abubakari Khomeini. Wote hawa ni wachezaji wa kigeni ambao tayari Ihefu Sports Club tayari wameweza kuweza kuwasajili wachezaji hao takriban sita. Lakini chanzo cha kuaminika kutoka nani ya uongozi wa Ihefu umeweza kusema kuwa tayari wachezaji hao wameweza kuingia kambini na waendelea kujifua kwa ajili ya kumalizia msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2023 2024. Hivyo ndivyo ambavyo sakata ama ikaeka joto la usajili wa dirisha dogo ambalo linatarajiwa kufungwa leo majira ya saa 5 dakika 59 usiku kabla ya saa 6 kamili usiku, kwa maana ikifika saa 6 basi ni siku nyingine tena ambayo huwa inabadilika. Hizo ni tetesi za usajili katika dirisha dogo la usajili hapa nyumbani Tanzania. Ndivyo ambavyo Ihefu imeweza kuchukua uamuzi wa kuweza kuachana na wachezaji wake wote wa kigeni na hivyo kuweza kuwachukua wachezaji hao akiwemo ni Bruno Gomes da Rosa, Joash Onyango Ochieng, lakini pia iko maarufu Tichekai, lakini pia Elvis Rupia, Duke Abuya pamoja na Abubakar Khomeini. Wote hawa ni wana Ihefu Sports Club, lakini muda kutoka hivi sasa wanatarajiwa kuweza kutangazwa rasmi kuwa na wachezaji kutoka ndani ya klabu Ihefu Sports Club. Mimi official Moto Msanoaji, the captain of entertainment, za kuniita pia mwanamichezo wako ile watu Super Defender. Na kule Instagram napatikana kama hivyo official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok, utakwenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.